Ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Lakini karibu na hapo, hebu tuingie katika maeneo ya Eldoret ambapo nina mwenzangu sasa hivi Lois Wangui atufahamishe na kwa namna gani. Lois, jana tuliona kwamba kuna maombi fulani ambayo alikuwa anafanywa pale mjini Eldoret, Silverline kama sijakosea, namna gani vijana huko wanasemaje leo, wamejiandaa au wametulia?
Asante sana mwenzangu Nick Wambua. Ni kweli hapo jana kulikuwa na hayo maombi ambayo nitakuwa narejelea mida ya baadaye. Kwa sasa ni kwamba mji wa Eldoret ni asubuhi ambayo ni tulivu na ina jua la kupendeza. Hamna mengi ambayo yanaendelea kwa sasa, bado kuna utulivu mwingi hapa katika mji wa Eldoret. Lakini kile ambacho tumeweza kushuhudia ni kwamba kuna kikosi cha maafisa wa usalama wengi tu ambao wameweza kuwekwa katika vituo mbalimbali. Kama hapa ni nje ya ofisi yetu ya hapa mjini Eldoret. Nick, tunaona kuna maafisa wa usalama ambao wanashika doria hapo. Ni kwamba nafikiri maana yao ya kuwekwa katika eneo hilo ni kwa sababu hapa ni karibu na barabara ya Uganda Road. Nakumbuka Nick na mtazamaji wangu, siku ya Jumanne ambapo maandamano yalikuwa yamechacha sana hapa katika mji wa Eldoret, waandamanaji walikuwa wameshika doria katika barabara hii, na ni barabara kuu ya kuingia na kutoka mjini Eldoret. Vile vile ni barabara kuu ya kuelekea katika nchi jirani za Uganda, Ethiopia na Sudan Kusini. Hivyo basi maafisa wa usalama kuweza kuwekwa katika kituo hiki ni kuhakikisha wanashika usukani wa barabara hii, na ikiwa waandamanaji watajaribu kama siku ya Jumanne kuweza kufika na kuandamana, kuwasha moto, kupanga mawe na kuzuia shughuli za uchukuzi kuendelea hapa, basi inaonekana itakuwa vigumu kidogo siku ya leo. Ni kwamba mji wa Eldoret umetulia, lakini Nick na mtazamaji wangu, kumbuka pia katika siku ya Jumanne mambo yalianza vivi hivi muda wa saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5 hakukuwa na mengi tu, lakini pindi siku ilivyosonga mida ya saa 7, saa 8 hapo tuliona maandamano yakiweza kushika kasi. Tutaendelea kupiga darubini na kufika katika kila pembe ya mji wa Eldoret kujua je, ni yapi yanaendelea. Lakini kwa sasa pia nimezungumza na wenyeji ambao nawafahamu katikati mwa mji wa Eldoret, yote ni sawa. Maeneo ya Silverline kule ni sawa, maeneo ya Olo Street yote ni sawa, hamna shughuli yoyote wala ishara yoyote ya maandamano kuanza katika wakati huu. Sasa sijui siku itaendelea vipi, lakini Nick, tutakuwa tunarejea na mengi tu. Pengine niongeze kwa kusema maafisa wa usalama siku ya leo wameonekana kuwa wengi kando na siku ya Jumanne ambapo tulishuhudia vijana ambao walikuwa wanaandamana karibu wawazidi nguvu maafisa wa usalama. Kwa upande mmoja maeneo ya Zion Mall, hapo ni katikati mwa barabara hii ya Uganda Road, tuliona hawa vijana walipotupiwa vilipua machozi na maafisa wa usalama waliwazidi nguvu, na tuliona maafisa wa usalama tulishuhudia wakiwa mguuni ponyi kuingia kwenye gari lao na kutoweka, lakini baadaye walipata nambari zao za kuongezeka na wakarudi kupambana na ambao walikuwa wanaandamana na kutatiza shughuli za uchukuzi katika barabara hii ya Uganda Road. Kwa sasa Nick, nataka nirejeshe kwako Nairobi, lakini acha nijibu swali ambalo uliniuliza hapo awali. Ni kweli kulikuwa na vijana ambao jana waliandaa maombi katikati mwa mji wa Eldoret. Wanasema hawa wanaunga mswada wa fedha wa mwaka 2024 hata ingawa rais ameutupilia mbali. Sasa sijui kauli yao imebadilika, manake pia rais amebadilika ama itakuwaje, lakini tutasema nao mida ya baadaye na watasema wenyewe maoni yao kulingana na yale ambayo waliandaa hapa mjini Eldoret. Kwako Nick.
Lois, kabla nikuachie ondoke, manake siku ya Jumanne kuna uharibifu ambao ulitekelezwa katika maeneo mbalimbali, mali ambazo baadhi zinamilikiwa na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo. Hebu tufahamishe ni zipi na pengine hao viongozi wameweza kutoa taarifa kuhusiana na uvamizi huo wa vijana.
Asante Nick. Kuna maeneo mawili ambayo yaliweza kuvamiwa na vijana, na eneo ambalo ni muhimu kabisa ni eneo la klabu inayofahamika hapa kama Timba XO, na inaaminika kumilikiwa na mbunge wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi. Oscar Sudi aliweza kunena hapo jana mitandaoni na akasema hana nguvu, hana uwezo, amekubali yaliyotendeka, akaomba vijana wawe watulivu, wawe na amani, waandae maandamano yao kwa amani, lakini hatujui je, shughuli hapo za biashara Zitarejelea lini, lakini hasara ambayo alikadiria Nick si hasara kidogo, anasema ni ya mamilioni ya pesa. Lakini alionekana kuwa mtulivu akisema pale katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook na X, akitumia lugha ya nyumbani ili kuweza kusema na vijana wa hapa nyumbani. Tulimwona Oscar Sudi alikuwa mtulivu, hakuwa na wasiwasi mwingi, na akaambia vijana amekubali yaliyojiri na akawaomba wasonge mbele kwa mazungumzo ambayo hayaleti uharibifu wa mali wala uharibifu wala kuhatarisha maisha ya mtu yeyote. Hayo ndio yalikuwa maoni yake Oscar Sudi, akisema itamchukua muda kwa yeye kuinuka tena katika biashara ile, lakini kikuu zaidi ambacho niliweza kunukuu akisema kwa lugha ya nyumbani ni kusema amekubali yaliyojiri na anakubali kwamba pengine vijana walikuwa wamezidiwa na hisia, lakini akawaomba kwa siku za kesho ikiwemo siku ya leo wawe watulivu na waweze kuandaa maandamano yao kwa njia